Bwana Madola TV tunauliza kwa nini we unajiita kiboko ya wachawi? Sababu iliyokufanya we kujiita kiboko ya wachawi ni nini?
Mimi naitwa kiboko ya wachawi kwa sababu mbili. Moja, ninatekeleza maandiko kwa Biblia yanayosema usimwache mchawi aishi, kwenye Kutoka, lakini pia kwenye Lawi ambapo amesema awe mwanamke awe mwanaume, kama ni mchawi au wawe. Hilo la kwanza. Lakini pia jamii ya hawa watu wana vitu wanafanya kwenye maisha yetu, wana roho wamezibeba dhidi ya maisha yetu ambazo zinatutesa kwa kweli. Hizi roho zinatutesa, zinatusumbua kwa kila mtu ambaye yamewahi kumkuta. Yaani unaona vitu unafanya hivi vinatokea hivi, unapanga hivi vinatokea hivi, unaingia huku unatokea huku na hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mimi ni muumini wa yakiwepo mabaya basi kuna mkono au kuna nguvu iko nyuma ya yale mabaya. Yakiwepo mema kuna nguvu na kuna mkono uko nyuma ya yale mema. So sisi tuliamua kusimama nyuma ya yaliyo mema na kuyapinga na kushughulika na yale ambayo yanasababisha mabaya. That's why mimi kazi yangu ndio hiyo tu. Tapambana kitu kinachoitwa uchawi kwenye maisha ya mtu yeyote kisiendelee kuwepo, na Mungu atusaidie.
So bana, hapa juzi kati tumeweza kuona umemfukuza Lutumba mule kanisani kwako na ulimfukuza vibaya sana. Je, kwa nini ulimfukuza Lutumba?
Unajua Mungu alimfukuzaga shetani mbinguni?
Kwa hiyo bwana kiboko ya wachawi unataka kusema Lutumba naye ni shetani?
Nimekuuliza swali.
Hata hilo mimi pia nalijua.
Unajua? Ni masuala kinidhamu tu. Ilikuwa sio, by the way, watu inabidi waelewe, hapana uadui wowote mimi na yeye, he's my brother. Mpaka umuone nimemweka mbele, manake ni ndugu yangu. Sasa panapokuwa panatokea mistake ambayo inabidi uirekebisha hadharani, that's what happened. Lakini hakuna kitu kingine zaidi hapo, niko naye kila siku, tuko naye. Kwa hiyo watu wasichukulie personal, ni nidhamu fulani kwenye ibada tu basi.
Sasa kuna barua inayo trend kwenye mitandao ya kijamii na Madola TV tukawa tumeiona and then tukaona tukipata nafasi tutakuuliza vipi ile barua ina ukweli ndani yake kwamba mnatoza gharama ndefu kiasi kile.
Hapana, ina ukweli ndani yake, ina ukweli. Kuna gharama kidogo ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuchangia. Wewe mwenyewe unaona kinachoendelea. Huu mkutano peke yake milioni 80 inatoka wapi? Sio inatoka kwa watu, hauwezi pita hapo mtaani ukaipata. Unaweka utaratibu tu. Ni utaratibu tu, alafu alazimishwi mtu. Ni utaratibu. Narudia tena, ni utaratibu na alazimishwi mtu. Kwamba kwa sababu mimi ibada zangu ziko bure. Wale wanaonisikilizaga redioni, mimi hufanya ibada bure. Kanisani mimi hufanya ibada bure. Lakini sasa ukianza kuhitaji privacy, kwamba niache mambo yangu mengine, niache muda wangu mwingine, ni concentrate na wewe, nikaweka kale ka utaratibu ili pia tupate at least gharama ya uendeshaji wa huduma yenyewe. Huduma ni gharama, my brother.
Kwa hiyo unachotaka kumaanisha kwamba sasa hivi injili imekuwa ni biashara, si ndio kiboko ya wachawi?
Kabla mimi sijaweka gharama ya watu kuniona, maskini alikuwa maskini tu. Msinibebeshe lawama ambazo hazipo. Sijui unanielewa? Kama yuko mtu atajitokeza kwambie nilienda pale kanisani bilionea nikatoka maskini, au huyo mumsikilize. Mimi ninachojua hawa watu hujaga maskini tu kanisani. Matajiri hawaendi kanisani.
Kwa hiyo ndo maana huaga mnawapiga pesa ndefu sana hawa maskini, si ndio?
Kwa wewe ni maskini sasa unapigwa nini? Imeandikwa hivi: aliyenacho apewe na asiyenacho na kale kadogo akipatikana nako mnyang'anyeni.
Tunaona siku hizi kiboko ya wachawi bwana unagawa pesa tena unawapa watu mbalimbali na ikiwemo hata jeshi la polisi unawapa misaada. Vipi hii imekaaje hapo?
Kanuni yangu iko wazi. Pesa nazozipa, unajua watu wanaona wivu tu bure. Sio kwa sababu tunachukua pesa nyingi, ni zile mtu anakuja nazo 20,000, mtu anakuja 10,000. Sasa wakiwa watu 80,000, wakikupa 10,000 10,000 una shilingi ngapi? Sio kwamba umewafilisi au hujamfilisi mtu. Kwa sababu ni wengi, wakikupa 10,000 10,000 ndio inaonekana kama vile umewanyonya watu. Hakuna mtu uliyemnyonya. Kwa sababu zile washirika wale wale ambao wanakaa kwenye kanisa langu 80,000 ndio wale wanakaa kwenye kanisa la mtu mwingine wako 20. Sasa huyu anaonekana ni mtumishi wa kweli kwa sababu hawako wengi kanisani kwake. Kwa wakimpa 10,000 10,000 wako 20 anapata 200,000. Mimi wakiwa 100,000 napata milioni 100. Umeshaona?
Formula ni ile ile, ni wivu tu, hamna kitu.
Sasa bwana Kiboko ya Wachawi, kuna swali hapa naomba nikuulize. Vipi wale mabodigadi wako na wapiga picha, kwa nini wao unapowaombea watu wengine wao hawaanguki hivi? Kwa nini? Hebu tuambie hapa, hili swala linakuwa na ukakasi kidogo. Kwa nini hawa watu waga hawaanguki?
Wapiga picha sasa hawajataka kuanguka. Sasa kama hawataki mimi niwalazimishe. Sasa wale wanaotaka kuanguka wanaanguka, ambao hawataki wanabaki.
Basi kama ndo hivyo basi naomba interview kidogo iishie hapa bwana. Drop comment hapo chini na wewe tuambie unaonaje mahojiano yetu, tutakuwa umetisha kinoma noma. Drop comment, bye bye.